Ni mwendelezo wa ripoti za Ayo TV kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam juu ya kesi inayomkabili mke wa bilionea Erasto Msuya, Miriam Mrita, ambapo shahidi nambari 16 katika kesi ya mauaji ya Aneti Msuya, Sergeant Elitrunda mwenye umri wa miaka 53 ameionyesha Mahakama Kuu ya Tanzania matone ya damu ya tangu mwaka 2016 ambayo alikuwa kwenye nguo ya ndani, kwa maana chupi ya marehemu ambayo inadhaniwa ilivuliwa kwa nguvu. Aneti ambaye ni mdogo wa mfanyabiashara wa madini mkoani Arusha marehemu Erasto Msuya maarufu kwa jina la bilionea Msuya aliuawa Mei 25 ya mwaka 2016 kwa kuchinjwa shingoni nyumbani kwake Kibada Kigamboni jijini Dar es Salaam. Askari huyo ambaye alikuwa idara ya uchunguzi wa kisayansi ofisi ya RCO Temeke alionyesha matone hayo mbele ya Jaji Edwin Kakolaki wa Mahakama Kuu ya Tanzania wakati akiulizwa maswali ya dodoso na wakili wa utetezi Peter Kibatala. Katika baadhi ya maswali ambayo wakili Kibatala alimtaka shahidi huyo ni kutoa ushahidi wa chupi ndani ya bahasha ili aionyeshe mahakama kama nguo hiyo ina damu ama la, ambapo shahidi huyo alitoa nguo hiyo akiwa amevaa mipira ya mikononi kwa maana gloves na barakoa na kuionyesha mahakamani na wazee wa baraza wakaiona. Akionyesha matone hayo akiwa ndani ya kizimba, wakili Kibatala alichukua nguo hiyo na kumwonyesha kwa karibu jaji na wazee wa mabaraza. Wakili wa serikali mwandamizi Yasinta Peter alisimama na kuhoji kwamba anayetakiwa kuionyesha mahakamani ni shahidi ama wakili. Katika nukuu yake, Jaji Kakolaki alisema kwamba hii haina shida akionyesha shahidi au Kibatala, haina shida. Haya, tuendelee na maswali. Katika baadhi ya maswali ambayo wakili Peter Kibatala alimuuliza shahidi huyo ambaye ni askari wa polisi sajenti ni kwamba shahidi, chukua kielelezo cha filimbi ya chuma ambayo ina rangi ya silva, inadhaniwa kuwa ilikuwa inatumiwa na marehemu kwa maelezo yenu, ambapo shahidi huyo akatoa filimbi hiyo kwenye bahasha na kuianza kuikagua. Kisha wakili Kibatala akamuuliza, je, kwa muonekano wa kawaida hiyo filimbi ina damu? Shahidi huyo alisema siwezi kuthibitisha kama ina damu kwa sababu mimi sio mtaalamu. Ambapo wakili Kibatala akaendelea tena kumhoji maswali ya dodoso ya kwamba kama nilikusikia vizuri ulisema kwamba ulipokea vielelezo vitatu, yaani chupi, filimbi na kisu kutoka kwa Sergeant John wa kituo cha polisi Kigamboni. Je, kuna sehemu yoyote mliandikishiana? Ambapo shahidi huyo alijibu ya kwamba sisi tunafanya kazi ofisi moja, kwa hiyo tunagawana majukumu. Akiendelea kujibu maswali ya dodoso ya wakili wa mshtakiwa wa pili Nehemia Nkoko, shahidi huyo aliyakataa maelezo yake aliyoyatoa polisi kwa madai kuwa yeye aliandika kwa mkono na hayo aliyopewa asome yamechapwa. Ambapo wakili Nkoko akamuuliza, ambapo wakili Nkoko akasema, Mheshimiwa Jaji, naomba nipewe maelezo halisi yaliyoandikwa kwa mkono na shahidi, na kama hawana basi nitaomba nitumie yaliyochapwa. Ambapo jaji akasema, na wauliza hayo maelezo yapo, kama yapo yapewe. Ambapo jaji akasema, na wauliza hayo maelezo yapo, kama yapo basi yapewe. Ambapo wakili Kibatala akamuuliza, ambapo wakili Kibatala akasema, Mheshimiwa Jaji, hatuna hayo maelezo, tunayo ambayo yamechapwa halisi, yatakuwa ofisini. Wakili Nkoko naye akajazia na kusema, kwa hiyo nitumie haya ambayo yamechapwa. Ambapo wakili Kibatala akasema ni sawa, hatuna pingamizi. Wakati shahidi alipopewa maelezo hayo asome ili aulizwe maswali, alipoona mambo ni tofauti na kile ambacho alikieleza mbele ya mahakama, alidai kuwa ni typing error na kwamba maelezo hayo hayatambui na hajui yametolewa wapi. Hali hiyo ilisababisha wakili Nkoko kuiomba mahakama iweke kwenye rekodi hizo tofauti ambazo zimeonekana, pia kuiomba mahakama hiyo ipokee maelezo ya shahidi huyo yaliyochapwa kwa sababu wanazungumza uongo.